Wewe Halima mke wangu.
Yes, baby.
Nakusubiri, tunakusubiri wewe hapa, hebu njoo. Muda wote mmefika wake zangu tuzungumze. Kwanza mimi niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Muislamu yoyote ni sunna. Ni sunna kama alivyo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuoa mke zaidi ya mmoja. Ni sunna kwa sababu tunaambiwa tuoe wanne. Hauna basi hata watatu. Lakini umekosa sana, umekosa kabisa kabisa, basi hata wawili. Kwa sababu inawezekana mtoto wa Kiislamu una mwanamke mmoja kama mama mzazi, au mtoto wa Kiislamu una mke mmoja kama Mkristo. Lazima bwana tufuate sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema hivyo basi, mke wangu, nyinyi Mwenyezi Mungu wake zangu mmebarikiwa, kila mtu kabarikiwa kitu chake kizuri, kila mtu kabarikiwa ujuzi wake. Kwa maana hiyo nikasema basi leo inshallah niwaite hapa, kila mtu nimpe zawadi kutokana na yale mazuri ambayo anayafanya na moyo wangu wasuhuzika. Nasema alhamdulillah, mashaallah. Mke wangu, mko tayari kwa zawadi? Mko tayari kwa zawadi? Sasa nianze na ile mkubwa na ile mdogo?
Mimi nataka uanze na mdogo.
Eh?
Naona uanze na mdogo.
Nianze na mdogo. Kwanza wewe mashallah umebarikiwa usafi. Mke wangu wewe ni msafi, hakuna msafi wa nje mpaka wa ndani. Mashallah mke wangu, nikija visetu bwana kuja, nguo ambazo umevaa tangu asubuhi hadi jioni unabadilisha, unavaa vigo vyenu vya watu wa kike mnavaa vya kututegea vi laptop vile, vitop visi vi laptop vile, vi laptop hivi. Mashallah ukivaa nikuona mashallah muda wote nasisimka, nimesimama muda wote basi. Kuna sita yani hongera mke wangu mashallah.
Asante mume wangu.
Kutokana na hivyo ulivyokuwa msafi mke wangu, wallahi nakupa hilo.
Wow, asante.
Hongera sana mke wangu. Lakini mashallah Mwenyezi Mungu akubariki wewe pia, una uso wa tabasamu. Mke wangu muda wote uso lako na tabasamu, nikikuona nikuuzi nisikuuzi mashallah. Hata kama huko nimechoka, nimeudhiwa na watu, nikija kwako wallahi mie wankosha roho yangu asuhuza mke wangu, nikija kwako mimi natulia mazima wallahi. Hongera kwa hilo mke wangu. Kutokana na uso wa tabasamu mke wangu mashallah, na kuongeza zawadi nyingine.
Asante mume wangu.
Mke wangu unajua kukea mume wangu, unajua kupika mke wangu, unajua kupika wallahi, mtoto wa Kitanga unajua kupika, wankosha mie wankosha. Mke wangu wajua kupika haswa, kwa hilo nikupe hongera mke wangu we, na kuongeza kanga nyingine.
Asante.
Wajua kupika we manjumati.
Asante.
Lakini pia chingine mke wangu wallahi nikusifie wewe chumbani mzuri. Mke wangu wallahi wewe chumbani mzuri, unajua kutumia mdomo, kila kitu unataka unajua kutumia mke wangu. Mke wangu chumbani wewe fundi, wallahi wewe wanisinga mie, mtoto akiwa wansinga mie, wallahi wanchanganya wewe mtoto. Fundi, mtoto mdogo lakini mambo yako mazito. Na msifu kungu yako mke wangu. Kwa hilo mke wangu na kuongeza zawadi nyingine.
Wow, asante.
Mke wangu na mazuri mengi tukija kwa leo acha niishie hapo. Nikija kwa Bi Fatuma naye pia na mazuri yako mke wangu. Mashallah, alhamdulillah, Mungu akubariki na mazuri yako mengi tu. Nikupongeza kwa hilo mke wangu. Una mazuri mengi. Kwanza kabisa mke wangu, zuri ambalo mimi napenda mke wangu kutoka kwako. Kwanza mke wangu, Mwenyezi Mungu akubariki wewe, mwanamke mchafu sijapata kuona. Mke wangu wewe ni mchafu. Yaani kama alivyokuja ili jela ambapo umeshinda nalo tangu asubuhi mpaka leo unalo hilo. Kwa hilo mke wangu uchafu umebarikiwa. Mke wangu wewe ni mchafu. Hata ukisikia mumeo nimerudi, ile nguo ambayo umeshinda nayo tangu asubuhi mpaka jioni ndio hiyo hiyo mke wangu nilikupatia nilipokea. Naenda kulala nayo unatamani kulala nayo. Kwa uchafu mke wangu una mke wangu kuoga kwa nadra Bi Fatuma. Kwa hilo mke wangu, kutokana na uchafu wako mke wangu, wallahi sina budi mke wangu kukupa zawadi mke wangu kwa uchafu wako. Lakini pia mke wangu nikupe hongera mke wangu wewe kwa swala zima la kupika mke wangu una F. Mke wangu wallahi Bi Fatuma wewe wankosha, nikija kwako nakula chakula kibichi, chakula yani chakula kina hamu, chakula kina ladha mke wangu. Nafurahi mimi na mimi kula chakula kibichi, na mimi kula chakula kilicho kwa kijahiva mimi mke wangu kutoka kwako. Kutokana na hujui kupika mke wangu wallahi nakupa na zawadi ya kanga nyingine. Tenge. Hujui kupika mke wangu. Lakini mke wangu chingine, mke wangu wewe una gubu. Wallahi mke wangu Bi Fatuma una gubu wewe. Wallahi Bi Fatuma una gubu wewe, sijapata kuona. Una kisirani Bi Fatuma, una mdomo Bi Fatuma. Nikitoka huko nikija kwako nafikiria makelele tu chungu mzima. Mara hiki, mara hiki. Hata kama nina majanga yangu huko wallahi Bi Fatuma nikija kwako najifikiria na waza, zamu yako ikifika na waza. Naendaje kule? Mke wangu una gubu wewe, una kisirani, una mdomo mke wangu una mbabamba. Kwa sababu mke wangu nakupa zawadi ya kitenge chingine. Una gubu wewe.
Lakini pia mke wangu licha tu ya gubu, mke wangu wewe chumbani hauna kitu. Mke wangu wewe chumbani ni gogo, una maajabu. Ukilala umelala, kila kitu nishughulishe mimi, wasa napata raha. Unashinda kutumia ulimi wako mke wangu, unashinda kutumia mahaba yako, mwili wako, lakini hauogopa mke wangu. Chumbani gogo huna lolote mke wangu. Sijalizika, umechoka. Yaani kutokana na zawadi chumbani gogo mke wangu, na kuongeza na zawadi hii mke wangu, na kuongeza na hii mke wangu.
Hii inatosha.
Kwa nini mume wangu unaamua kunizalilisha mbele ya mtoto?
Utoke zangu nini?
Mambo ya chumbani unajua kuniongeleshea huku jamani. Na zawadi zako sitaki.
Umeona mambo hayo, umeona? Sasa mke wangu nisiseme ukweli Bi Fatma. Lakini message sent delivered message. Ubadilikege wewe mke mkubwa.